Mimi naona kwa asilimia kubwa wanawake, unajua yani kila kitu, yani kila janga sisi wanawake. Kwa nini wanawake tusijirekebishe? Wewe mwanamke umeolewa, umeona, tunaanzia kwamba wanawake tumeolewa, unajua kabisa nimeolewa, kwamba huyu bwana Juma au bwana Athmani amenitolea mahari shilingi kadhaa na niko kwake, kila kitu ninakipata, ananihudumia vizuri, lakini ile tamaa ya kwenda kuchepuka, unapokwenda kule kuchepuka unamdhalilisha mume wako, kwa sababu mume wako anakuhudumia kila kitu, lakini sisi kutokana na tamaa zetu tunatoka nje, na kule tunapotoka nje hakuna chochote tunachokipata.
Hata wanaume hapo nakukata kauli. Mm. Mm. Mm.
Sana sana kwenda kujidhalilisha, sana sana kutuvunjia ndoa zetu, na mwisho wa siku huyu bwana Juma au Athmani akishajua kwamba mke wangu huwa anatoka, mimi nikitoka naye anatoka, unaachika. Na ukishaachika yule wa nje tena hakutaki na wala hakuthamini, kwa
Kweli.
We
sababu alikuwa anakupenda, alikuwa anajua kwamba unang'aa, unavaa, unakula.
ukiwa kwako
Kule kwake ukienda ni yani ni mambo tu, yani mzigo utamia kwake.
mzigo utahamia kwake.
Kwa maana hiyo sasa wewe unaachika, na ukishaachika unarudi nyumbani kwenu. Yule bwana Athmani tena kishakuacha na bwana Rajabu tena kishakuacha. Mwisho wa siku unakaa unatanga na njia.
Ndio.
Si wanawake tu, hata wanaume. Na wanaume nao waache kuchepuka. Utamkuta mtu na mke wake wako vizuri katika maisha yao ya uhusiano, ndoa, na mwisho wa siku sasa yule mwanaume anaona huyu sasa nimeshamuona wa siku nyingi na nimeshamkinai, anakwenda kuchepuka nje.
Mm.
Na anapokwenda kule kuchepuka nje, mwanamke huko hasemi. Sisi wanawake huwa hatuna kaba, lakini tunavumilia mengi. Lakini mwanaume akifanyiwa tu kidogo anatoa taraka au ugomvi, anakwambia nenda kapumzike kwenu. Jamani, tabia hizo hazipendezi. Tabia hiyo haipendezi kwa mwanamke, tabia hiyo haipendezi kwa mwanaume. Wote tuwe tuna stara. Mmefunga ndoa, ndoa yenu naomba iwe tu kama mimi huyu bwana nimemchukua awe mke wangu na awe mke wako wa maisha, wa kufa na kuzikana, kama pale
We
Wewe.
mlipowekwa kufa na kuzikana.
mambo ya kufa na kuzikana mchezo.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini sio kufa kuzikana?
Aha, kufa na kuzikana kama ambavyo anasema Sheila,
Eh.
Ndio.
watu tupendane, tujaliane. Mfano mtu mnapendana kweli, mume unamjali kweli mkeo, kuna shida gani? Hmm?
Hamna shida.
Hakuna tatizo. Lakini pia mume ukiwa na mwanamke ama ukiwa na mkeo, ndo yale mambo sasa ya kuridhika. Wewe umeshakuwa na mke, mna mtoto wenu ama mna watoto wenu, leeni familia yenu.
Ndio.
Kwani shida iko wapi?
Mm.
Hapo hamna shida kwa
Hamna shida.
Mi dini yangu, mfano mi dini yangu inaruhusu niwe na wanne.
wote. Sawa. Sasa hiyo ni halali, dini yako inaruhusu.
Hiyo ni halali.
Kama ni wanne unao, kama ni watatu unao, kama ni wawili unao, ndio uridhike ili kufanya maendeleo, kwa sababu kama wewe utakuwa pengine sio mwaminifu, maendeleo hutayapata.
Ndio.
Na siku hizi maradhi ni mengi.
Ndio.
Sana.
Mm.
Na kama jinsi alivyosema hapo Zaituni kwamba wewe umesema kwamba dini yangu mimi inaruhusu.
Sawa Swaiba.
Sawa, inaruhusu. Umemuoa yule mwanamke yumo ndani.
Mm.
Sasa unataka kuchepuka. Haiswihi. Nenda kamuoe tena yule mwanamke, ndoa
Tena ndoa
Ndoa sio kuchepuka.
muweke ndani wawe wawili. Ukiona hawa wawili hawatoshi, nenda kafunge tena ndoa.
ongeza fursa unayo.
Fursa unayo mpaka wanne wafike.
Eh, shida iko wapi?
Lakini kama ndio yani sisi tunaolewa tu, haina shida.
Hatuna neno wanawake, si tunapendana hatari.
Wewe mnapendana hatari.
Sana.
Sawa bwana, sema kama ulivyosikia, kama una tabia hizo za wewe mwanamke kutoka nje ya ndoa, si tabia nzuri, ni kitu ambacho wanaume wanasema hawakipendi, yaani
Hata wanawake nawasemea.
Ndio.
kabisa, na nakwambia hilo ndio kosa ambalo hawawezi kusamehe. Yaani wewe mwanamke ukamsaliti mme wako, hawasamehe.
Mm.
Ndio.
Na tunao hapa Jahazi Modern Taarab wanakwambia tupendane kweli kweli.
Wabaya waulizane
Wabaya waulizani.
Raha ya mapenzi kupendana bwana.
Sana.
Mapenzi kuheshimiana, mapenzi kujaliana.
Sana.
Kwa hiyo mpende mwenzio mpaka watu wa pembeni waulizane, kwa nini utoke nje?
tena, waanze kusema maneno
Unapotoka nje bwana utakuwa hujampenda huyo.
kweli.
Ni kweli.
Mhm.
Hebu rudisha kidogo,
Unaongea?
tunachomeka jamani, taarabu.
Mm.
Sheila.
Sawa bwana, sema kama ulivyosikia, kama una tabia hizo za wewe mwanamke kutoka nje ya ndoa, Si tabia nzuri, ni kitu ambacho wanaume wanasema hawakipendi.
Hata wanawake nawasemea.
Yaani kabisa, na nakwambia hilo ndio kosa ambalo hawawezi kusamehe. Yaani wewe mwanamke ukamsaliti mme wako, hawasamehe. Na tunao hapa Jahazi Modern Taarab wanakwambia tupendane kweli kweli.
Ndio.
Wabaya waulizani
Wabaya waulizani.
Raha ya mapenzi kupendana bwana.
Ah, sana sana,
Mapenzi kuheshimiana, mapenzi kujaliana. Kwa hiyo mpende mwenzio mpaka watu wa pembeni waulizane, kwa nini utoke nje?
tena waanze kusema maneno
Unapotoka nje bwana utakuwa hujampenda huyo.
kweli.
ni kweli.